Habari ya mwaka mpya.
Kenya ni mshiriki mkuu wa kibiashara na Ufaransa katika ukanda wa Afrika Mashariki, na mwezi ujao Kenya itakuwa mwenyeji wa kongamano la biashara litakalowahusisha wawekezaji, wanabiashara na kampuni kutoka Ufaransa wakiongozwa na waziri wa biashara wa nchi hiyo.
We have here 130 companies, French companies established in Kenya, who are creating value, who are employing Kenyans, who are investing, who are providing vocational training, who are engaged in projects of social responsibility.
Yes.
So I think what I see, and I want to get your advice, is that this investment in trade aspect is key, strategic, if we want to push our relation further.
Yes. Yes.
So
Hayo ni kati ya yale yaliyoangaziwa katika mkutano kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na balozi wa Ufaransa Aarnaud Suquet. Aidha, Ufaransa linaorodheshwa la tano kati ya mataifa yaliyowekeza zaidi nchini.
To confirm that we have created a State Department for Investment, specifically for such engagements, and shortly we'll be increasing our capacity in terms of trade attaches in our foreign missions, including France. And we are happy to receive your trade minister in the month of February. I'm sure his visit will open up many more doors. I will reach out to our
I think our relationship can go further. We have these two potential milestones. Hopefully the visit of His Excellency the President of France, and then the visit of our trade minister here, and we can use that, I think, to further our partnership, especially on trade and investment.
Mtazamo chanya umejitokeza pia kuhusu ujenzi wa barabara ya Rironi Mau Summit ambayo ni penyezo kuu katika maeneo ya magharibi mwa nchi, kulingana na mazungumzo bora na Ufaransa ambayo ni mfadhili mkuu wa mradi huo.
I think our two leaders enjoy some degree of personal relation. President Macron has extended an invitation to His Excellency President Ruto to come to Paris.
Yes, yes,
We're still waiting for confirmation or response from his office. But that tells you, I think, the degree of relation we have.
yes, yes,
And I think, speaking on behalf of the President, he's very keen to meet with President Ruto.
yes.
We had several engagements over the phone, but I think we want to push it to another level.
Government's assistance to our country to sink more boreholes is most appreciated. And on behalf of the President and the government of Kenya, I really want to say thank you very much.
Aidha, tangazo la balozi kuwa wangefadhili juhudi za kukabili ukame uliokithiri nchini kwa euro milioni 1 lilikuna pawashapo, ikikumbuka kuwa takriban Wakenya milioni 4.3 katika kaunti 22 wanaandamwa na makali ya janga hilo.
Issues of common interest for the two countries. And we want to appreciate your government for the efforts you have put in assisting us in combating the effects of climate change. I'm thankful that you got time to accompany me to Kajiado when we were trying to go and assess the drought situation as we appeal for more help.
Ufaransa ni kati ya washiriki wakuu katika maendeleo nchini kwa kutoa deni zenye riba ya chini, mbali na kutoa ruzuku za zaidi ya euro bilioni 2 katika miaka 20 iliyopita. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.
Me too.